Naomba tukubaliane na mabadiliko ambayo yapo yanaelekea kwa ajili ya CCM mpya, lakini pia tuwaunge mkono viongozi wetu wakuu walioona kwamba kutakuwa kuna ubora wa mabadiliko haya. Tusiyabeze mabadiliko haya, tuwe wasemaji kushirikiana na viongozi wenzetu. Ukiyafuatilia mabadiliko haya ni mabadiliko mazuri mno ambayo yataleta ubora na ufanisi katika chama chetu na pamoja na serikali yetu. Tuwaelekeze viongozi wenzetu wa chini, hata sisi wa juu kama tunakwenda tofauti, ili pale panapokuwa na tatizo tuambizane, tusioneane haya, ili tupate viongozi wa kuja kukuchagueni nyinyi, lakini Chama cha Mapinduzi kikasimama imara. Bila jumuiya madhubuti, CCM lazima itayumba, kwa sababu jumuiya zetu hizi ni mafiga matatu. Kwa hiyo CCM inaishi pale katikati, kama sufuria linakaa vizuri na moto ukawaka vizuri, chakula kikaiva.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Kitabu cha maadili kinasoma. Zamani watu walikuwa hawasomi vitabu, lakini hili swala lipo toka zamani. Kumnunulia mtu kadi ni kosa kubwa, unatakiwa usimamishe ndani ya mwaka mmoja na miezi 6. CCM oye! Lakini kutoa rushwa pia unatakiwa ufukuzwe ndani ya uongozi. Na utaratibu sasa hivi umesimama kwenye jukwaa, unaambiwa wewe utoshi, umetoa rushwa, sio mgombea.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Na tuwapongeze wabunge wetu, wameanza vizuri sana. Wabunge wale wanafanya kazi kwa timu. Sema sisi viongozi tuendelee kuombea Mungu wale wa viti maalumu, tusiwagombanishe, tuwaunganishe, tuwasifie kila mtu atakapotoka hapa akawasemee kwenye wilaya zao. Sema hajafanya kitu. Mbunge hajaleta bima afya. Umeelewa ndugu zangu? Kwa mfano Mheshimiwa Chikambo amekarabati ukumbi wa UWT Tunduru. Nadhani kama Mungu akibariki baraza lijalo tunaenda kufanyia Tunduru mkaione kazi ya siku gani. Na ameahidi na amepita kushukuru wale wilaya zote. Wilaya gani hawajafika kushukuru wabunge wale? Halafu na ameahidi Sikudhani Chikambo kwamba atatoa pikipiki kila wilaya. Ameshaanza wilaya ya Nyasa.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.